Mwenyekiti wa ngome ya vijana wa chama cha ACT Wazalendo ndugu Abdul Nondo ametangaza nia na dhamira ya kugombea tena katika awamu ya pili ya nafasi ya wenyekiti wa ngome wa vijana wa taifa chama hicho, na kwa awamu ya pili anasisitiza kwamba anataka kuendelea pale ambapo ameishia katika awamu ya kwanza. Kumekuwa na maswali mengi, ni nini hasa ambacho kinamsukuma kuweza kuomba ridhaa nyingine tena katika nafasi ya wenyekiti wa ngome wa vijana wa chama cha ACT Wazalendo? SAUT Digital imemtafuta ndugu Abdul Nondo na kuweza kuzungumza naye kwa mapana zaidi kuweza kusikia nini hasa ambacho kimemsukuma kuweza kuwania tena katika nafasi hiyo. Na kuongezea mahojiano haya, naitwa Martin Nyoni, niseme karibu sana, tuende pamoja hadi tamati kwa siku ya kileo. Na Abduli, wa Tanzania wamesoma na kuona katika kurasa za mitandao ya kijamii ya kwamba unawiwa kuwania tena nafasi ya wenyekiti katika ngome ya vijana. Nini hasa ambacho kimekusukuma kwa mara hii?
Asante. Kwanza mimi bado umri unanitosha, moja, lakini mbali na umri kunitosha ni kwamba naona bado nina nafasi ya kuendelea kuomba ridhaa mara ya pili kumalizia muda, kwa sababu kikatiba sisi tuna term limit, yani ukigombea miaka 5 unabakiza miaka 5 ya mwisho. Ukiamua kugombea unaweza ukagombea kama upo ndani ya umri. Sasa mimi nipo ndani ya umri, lakini pia term limit ya ndani ya katiba ya chama chetu ni miaka 10. Kwa hata kama ingekuwa imepita miaka 10 alafu umri wangu bado naruhusiwa, maana yake nisingetakiwa kugombea. Lakini sasa hivi ni almost miaka 4 kuanzia mwaka 2020 mpaka mwaka 2024 tunafanya uchaguzi. Lakini mbali na hapo, msukumo na azma, nilivyoingia mimi kwenye ngome, nilikuta ile publicity ya ngome, brandi ya ngome ilikuwa chini sana. Kwa hiyo nilifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba brandi ya ngome inakuwa kubwa na inatangazwa, watu wanaifahamu kazi zake, majukumu, na tukawa mstari wa mbele sana katika kupigania vijana, kupigania wanafunzi, mikopo elimu ya juu, kupigania demokrasia, kuihakikisha serikali inawajibika, kuikosoa serikali, kuishauri serikali katika masuala ya kisera yanayohusu vijana na yanayohusu wananchi mbalimbali. Kwa hiyo tumefanya hiyo kazi kwa ukubwa sana, na kwa kweli kwa asilimia kubwa tumefanikiwa. Vijana wamevutiwa sana chama chetu kupitia ngome ya vijana, na tumefanya ziara.
Na umetufafanulia hapa jinsi mambo ambavyo uliyakuta ndani ya ngome ya vijana ya chama cha ACT Wazalendo. Pengine na kusikiliza kwa hivi sasa atakuwa na shauku wa mapashawa la moyo kusikia kutoka kwako. Ni nini hasa unahisi umekisahau katika ofisi na kinakuhitaji wewe katika muhula wa pili?
Kitu ambacho kwa kweli nakiona mimi kwamba sijakifanya vya kutosha, na ndio maana naomba nafasi kwa awamu ya pili, ni mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, kupata nafasi sana kutembea nchi mikoa yote mpaka chini kule, kuimarisha ngome kikamilifu mpaka ngazi ya chini, kufanya ziara, kuzungumza na vijana. Hiyo sikuweza kufanikiwa kwa sababu ya rasilimali fedha ndani ya chama chetu. Kwa hiyo sasa hivi changamoto ya rasilimali fedha inaenda kuwa si kitu, kwa sababu tayari tuna mikakati madhubuti ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na rasilimali fedha ya kutosha ili kuweza kufanya kazi madhubuti vile ambavyo nilikuwa natarajia. Kwa hiyo mbali na kazi zote nilizofanya, kitu ambacho naweza nikasema sikifanya vile ambavyo nafsi yangu ilikuwa inataka, mbali na kwamba nilifanya ziara, nilikwenda chini kuongea na vijana, kuongea na wananchi huko kwenye chama chetu, kushajiisha vijana kujiunga kwenye chama chetu, lakini mimi bado sijaridhishwa na kazi ambayo niliifanya. Kwangu mimi naona bado na nahitaji muda mwingine ili kuweza kuimalizia na kuikamilisha madhubuti.
Unaomba ridhaa wakati mnaelekea katika chaguzi kubwa mbili, uchaguzi wa serikali za mitaa baadaye mwaka huu na uchaguzi mkuu mwaka 2025. Huoni kwamba ngome inahitaji damu mpya na maarifa mapya zaidi, na wewe ukakaa kando ili kupisha wengine waweze kutenda kazi katika nafasi hizo ambazo chama kitakuwa katika pilikapilika nzito?
Ni kipindi ambacho kinahitaji uimara, sio kipindi ambacho kinahitaji sura nyingine mpya tu ya haraka haraka. Ni kipindi ambacho kinahitaji uimara na umadhubuti wa kutosha. Naamini katika uwezo wa vijana wetu wengine ndani ya chama, lakini bado mimi najiona kwamba nina nafasi ya kwenda kusimama madhubuti katika hichi kipindi ambacho tunaenda nacho, kipindi cha uchaguzi mwaka 2024 na kipindi cha uchaguzi mkuu mwaka 2025, kwa dhamira ya kwamba nipate fursa ya kuhakikisha kwamba vijana wenzetu tunawatetea na tunawasimamia madhubuti. Vijana wenzetu wanapata fursa ndani ya vyama kuweza kugombea. Tunashawishi vijana na tunawapa moyo huko chini Waweze kugombea na kuwasimamia madhubuti kuhakikisha kwamba wanagombea serikali za mitaa, wanagombea 2025 kwenye udiwani, ubunge. Sababu hili ni jambo, ni jukumu letu sisi Ngome ya Vijana kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa mstari wa mbele katika kushiriki katika masuala ya kisiasa. Kwa hiyo najiona bado na wajibu huu mkubwa sana ambao kwa kweli sitakiwi kuondoka tu nikauacha. Najiona kwamba nina wajibu wa kuendelea kwenda kutekeleza wajibu, lakini mbali na hapo kwenda kuhakikisha kwamba chama chetu kinakwenda kushinda katika chaguzi ambazo ziko mbele yetu, kuhakikisha tunakwenda kutengeneza vijana wazuri, kuwanadi vijana wazuri, kuimarisha chama huko chini, kuhakikisha kwamba tunaenda kupata ushindi. Kwa hiyo mbele kuna majukumu mazito kiasi cha kwamba siwezi nikasema naondoka tu. Lazima kumaliza hii ombwe ambalo sio muda mwepesi, ni muda mgumu sana ambao bado naona bado nahitajika kwenda kufanya kazi na kumalizia.
Alisema mwanafalsafa mmoja kwamba wakati fulani mwimbaji ni vyema akatambua wakati mwafaka wa kuondoka katika jukwaa. Nimekusikia kwa muda mrefu maelezo yako yakionyesha ufinyu wa muda wa kiutendaji wa miaka mitano mitano. Ndio kusema kwamba unaona ni nafasi sasa kwa chama cha ACT Wazalendo kuongeza muda wa utendaji ndani ya chama kutoka miaka 5 mpaka pengine 7.
No, hakuna haja ya kuongeza muda. Hakuna haja ya kuongeza muda kwa sababu ndani ya chama chetu kuna miaka 5 unagombea, unatumikia, kunafanyika uchaguzi. Sasa kumetolewa nafasi. Kama ulitumikia miaka 5 na unajiona ulioyaahidi umeyatekeleza, lakini haukuyatekeleza kadri ambavyo wewe unaona na unahitaji muda mwingine wa kuweza kumalizia, kama una sifa umepewa miaka mingine 5. Kwa hiyo kuna miaka mingine 5 ambayo mimi ninayo, ambayo naona kwamba nilifanya, ndiyo nilifanya, lakini nahitaji muda zaidi pia kufanya na kumalizia kile kipande ambacho nakiona sijakimalizia. Je, nina sifa? Nipo ndani ya umri? Ndiyo. Je, nipo ndani ya miaka 10 nimetumikia? Hapana, umetumikia miaka 4 au 5. Kwa hiyo na fursa ya kupata mingine 10 kuweza kutumikia? Ndiyo. Hii hapo unakwenda kuomba ridhaa. Kwa hiyo ikifika miaka 10 hapo, hata kama uwe hujafanya chochote huwezi kuendelea, kwa sababu constitution limit inakuwa inakuweka pembeni. Yes.
Imani yako mbele ya vijana wenzako ambao watakwenda kwa kupigia kura baadaye mwezi huu ipo kwa kiwango gani?
Hali kubwa kubwa sana, kubwa sana kwa kweli, kubwa kubwa sana kwa kweli, naweza nikafarijika, ni kubwa, na hicho ndio kitu ambacho kimenipa moyo, kwa sababu ujue unapokuwa unaomba ridhaa, ukiona vijana wenzako ambao ndio unawaongoza hakutaki, huwezi kulazimisha, huwezi. Na mimi mpaka nimeamua kupiga hatua mbele kutaka kugombea, na hivyo nimeona mimi maombi yao, namna ambavyo wananihitaji nirudi, namna ambavyo wanaona kama bado nina fursa kuendelea kufanya kazi na wao. Kwa hiyo imenishawishi mimi hata kugombea. Ukiniuliza sababu, ninasema sababu ni wao wamenishawishi mimi kugombea, kwa sababu kama laiti ningekuwa sipendi, hawanitaki, basi nisingegombea vya nini? Yani ningesema basi miaka niliyotumikia inatosha, ngoja nipambane na mambo mengine.
Nini ujumbe wako muhimu kwa wana ACT Wazalendo, hususa vijana ambao ndio wale wanaotakikana kwa mstari wa mbele kuelekea katika uchaguzi wa baadaye mwezi huu?
Kikubwa ambacho naweza nikasema kwamba vijana wa chama chetu nchi nzima, tuna fursa ya kuhakikisha kwamba tunasimama madhubuti. Kwanza tunachagua viongozi ambao wana uwezo wa kwenda kukisogeza chama chetu mbele na kuimarisha ngome yetu. Lakini jambo lingine ni kwa vijana kujitokeza kwa wingi katika chaguzi zinazoendelea 2024 na 2025 kuwa tayari kugombea. Kwa kweli hilo ni jambo ambalo kwa kweli nitalifanya kwa kazi kubwa sana, kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa mstari wa mbele kugombea katika nafasi za uongozi, kwa sababu ni wajibu wa vijana na ni fursa yao hii. Sasa ni wajibu ambao nitafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba vijana wanagombea kwenye nafasi ya uongozi, vijana wanajitokeza kushiriki katika masuala ya kisiasa, vijana wanajitokeza katika kupiga kura. Tuhakikishe katika 2024 mwaka huu na 2025 tunakwenda kushinda katika chaguzi ambazo tunakwenda kushiriki. Na chama chetu kwa kweli tumejiandaa, tumefanya chaguzi kuanzia ngazi za chini, trakta za chama ziko vizuri na tunaenda kumalizia uchaguzi ngazi ya taifa. Kwa hiyo ninaamini sana kwamba tunakwenda kufanya vizuri huko mbele.
Nikushukuru sana kwa kuzungumza nasi SAUT Digital hapa Mwanza.
Asante, nashukuru sana kiongozi, kila la heri. Asanteni sana kwa muda wenu.
Shukrani sana.